Hello people, welcome to my channel. My name is Susan na leo nitapenda kushare nanyi jinsi gani navyoweza kutengeneza kachori. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe hapo kwenye kitufe chekundu kimeandikwa neno subscribe. Na mimi utakuwa wa kwanza kupata video kila napoposti. Kama nilivyoeleza kwamba leo naenda kuandaa pishi la kachori. Hapo nipo naandaa viazi vyangu, nitavimenya. Baada ya kuvimenya, nimechukua size ya kiasi ninachohitaji kwa sababu ni viazi ambazo tunaenda kulia ndani mimi pamoja na familia yangu. Nimeshamenya viazi vyangu, naenda kuviinjika jikoni kwa ajili ya kuvichemsha. Humo nitatia chumvi tu, lakini nitahakikisha viazi hivi vimeiva na kurujeka ili viwe laini. Na hatua inayofuata naenda kuvisaga kwa kuvitwanga. Mimi nimependa kutumia njia hiyo. Nitahakikisha ninavitwanga kwa muda mrefu kuhakikisha vimelainika, na maana kusiwe na mabuja ya aina yoyote, kwa sababu kukiwa na mabuja katika kuvikaanga vinaweza vikaniletea shida ama vikabubujika katika mafuta. Kwa tayari nimeshavitwanga, hapo naenda kuweka mahitaji yangu. Nimeweka pilipili manga, nimeweka kitunguu, karoti pamoja na pilipili hoho. Na baada ya hapo nitaenda kuchanganya kwa pamoja. Then nitanyunyizia limao ili kuleta testi nzuri, alafu nitachanganya kwa pamoja. Usisahau kuonja chumvi kama iko sawa ili kuleta testi nzuri. Lakini pia usisahau kuweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Ni kidogo, kiasi kidogo cha tangawizi na kiasi vipunje vitatu vya kitunguu saumu. Tayari maandalizi yangu yako tayari, mchanganyiko wangu uko tayari. Nitaenda kutengeneza madonge size ambayo nahitaji mimi. Hapo ili kutengeneza madonge unatakiwa mikono upake mafuta isije ikakunatia natia, kwa ajili ya kutengeneza madonge yaliyo mazuri kwa shape unayohitaji wewe. Na baada ya kutengeneza haya madonge kwa shape unayohitaji, basi hatua inayofuata tutaenda kuchoma motoni ili tupate kachori zilizo bora, zilizo tamu. Kachori hizi unaweza ukafanyia kwa biashara, unaweza ukala nyumbani na familia yako. Tayari kama ambavyo video inaonyesha, nimeshatengeneza madonge yangu kwa size ninayohitaji. Hakuna mabuja mabuja, hakuna mabonde mabonde. Naenda kuchemsha mafuta yangu. Mafuta yanatakiwa yachemke, kwa sababu mafuta yakiwa yamepoa, hivi viazi ukividumbukiza kwenye mafuta yaliyopoa vitarujika rujika. Lakini kabla sijatia motoni, naenda kuvidumbukiza katika ngano ambayo nimeikoroga ili visije vikapondeka. Ngano hii nimetia maji, nimetia manjano kidogo pamoja na rangi ili kuleta rangi ambayo nahitaji. Tunajua kachori huwa zinahitaji rangi, kwa hiyo kwa size ya rangi unafanya ile size ambayo wewe unapenda. Na baada ya mchanganyiko huo, basi kinachofuata hapo ni kuchukua yale madonge yako kuyadumbukiza katika huo mkorogo ambao umeuchanganya hapo, then kuweka katika mafuta. Make sure mafuta yako yamechemka. Mafuta yakichemka, kachori zako zinaiva vizuri. Sawa? Na mafuta yakichemka pia zinaweza kuiva kwa haraka. Kwa hiyo utakapozidumbukiza kama hivyo, hakikisha unazigeuza upande wa kwanza, upande wa pili, then unazitoa motoni na kuziacha zipoe. Kama ambavyo video yangu inaonyesha hapo, kachori zangu tayari zimekwisha iva, ziko tayari kwa kuliwa. Mimi hizi nilipika, ilikuwa ni jioni kwa ajili ya dina na familia yangu, nikaweka na visoseji kidogo pembeni, nikatengeneza na kajuisi kangu kazito kaparachichi na maziwa ili kuweza kupata ladha nzuri. I say hizi kachori ni tamu, ukiachana na utamu ni zinanukia kiasi kwamba mtu akisikia tu harufu atatamani kula. Kwa hiyo unaonaje wewe ukienda ukajaribu ili uone, usiandikie mate wakati wino upo. Nenda kajaribu uone utapata matokeo gani, lakini usisahau cha kwanza kushare kwa mwenzio ili naye aweze kujifunza. Usisahau kulike kama umependa, lakini usisahau kucomment kama una swali lolote ili nami niweze kupata changamoto au kujua ni kitu gani kipo sawa au ambacho hakiko sawa. Don't forget to subscribe my YouTube channel kwa sababu kila siku na posti video. Kwa unapo subscribe unakuwa wa kwanza kupata video zenye mafunzo. Asanteni sana.
Bye.